Kwenye maisha ya utandawazi, unapotoa elimu kwa mtoto wako, mtengeneze mtoto wako aweze kushindana kwenye soko la ajira popote duniani. Akienda Nairobi aweze kushindana na Mkenya. Akienda South Africa aweze kushindana na South Africa. Akienda Marekani aweze kushindana na Marekani. Watoto wa mataifa ya watu wanaojitambua wanaandaa watoto wao kwenye ushindani wa ajira kwenye soko la dunia, soko la utandawazi. Sasa viongozi wetu hawa wanatuambia Kiswahili ni lugha ya taifa. Sawa, hatukatai lugha ya taifa. Kwa hiyo watoto wetu wote wapewe elimu yao kwa Kiswahili. Matokeo yake watoto wetu wanafunzi hawawezi kushindana kwenye soko la ajira na watoto ambao wana uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Kiingereza sio elimu, lakini Kiingereza ni lugha ya kimataifa inayoweza kumfanya kijana wako akauzika South Africa, akapata kazi Kenya, akapata kazi Dubai. Sijui mnanielewa? Sasa hawa jamaa wanatuambia nyie someni Kiswahili, alafu watoto wao wanakwenda kwenye academy, wanakwenda international school, magari ya njano, wanasoma Kiingereza. Tukimaliza shule, watoto wakiingia kwenye soko la ajira, huwezi kwenda Barclays Bank leo ukapewa ajira kama unaongea Kiswahili. Lazima uweze kuongea Kiswahili, uweze kuongea na Kiingereza. Uongo kweli? Huwezi ukaenda Tigo au Vodacom, huwezi kuzungumza Kiingereza ukapata kazi. Matokeo yake watoto wao ndio wanaajiriwa. Watoto wa makapuku tunarudi mtaani kuwa machinga. Jambo hili linaua nguvu kazi ya taifa letu, kwa sababu haiwezi ikashindana. Nenda Kenya, nchi ya Kenya imepeleka vijana wake Abu Dhabi, Oman, Dubai, Saudi Arabia, Mauritius, Zimbabwe, Tanzania. Vijana wa Kikenya wanakuja wanapata kazi, sio kwamba wana akili kuliko wa Tanzania, lakini wa Kenya wana uwezo wa lugha za kimataifa, wanaonekana wana fit katika nafasi za management. Uongo kweli? Nenda mbuga za wanyama za Tanzania, mameneja wote wa mahoteli, mameneja wote wa hoteli za Zanzibar ni wa Kenya. Sio kwamba Watanzania hawana akili, lakini kwa sababu kwa kiwango kikubwa tumepuuza English kama lugha ya kimataifa, kama lugha ya biashara inayokuuza popote duniani, tunabaki tunabangaizana ndani ya nchi. Chadema tunasema nini? Kiingereza, siku Mungu na wananchi mkiamua, serikali yetu ikaongozwa na Chadema, Kiingereza pamoja na lugha nyingine zote za kimataifa, Kifaransa, Kichina, hizi ni lugha za kimataifa. Huwezi ukaenda ka uchumi kadogo kama Tanzania ukapuuza lugha za kimataifa. Hizi lugha lazima zifundishwe kwenye shule zetu kuanzia chekechea. Hizi shule za kawaida za serikali, kila mtoto wetu aweze kushiriki kama walivyo vijana wa Kenya. Sawa sawa? Sijui mnanielewa? Mnanielewa ndugu zangu?